Makanisa nchini Kenya yamefichua kanuni mpya ya maadili na miongozo ya uongozi ambayo itawahitaji kuwa na mbinu zao za ndani za kutatua mizozo na kukuza uwajibikaji miongoni mwa viongozi wa makanisa. Kanuni za maadili zilizinduliwa katika kanisa kuu la All Saints Cathedral jijini Nairobi na inadaiwa kwamba inatambua jukumu la Biblia kama kanuni kuu ya imani na pia katiba na sheria za nchi. Charles Kanjama, mwenyekiti wa jukwaa la wataalamu wa Kikristo nchini Kenya, amesema kanuni za maadili zinaambatana na kifungu cha 159 cha katiba ambacho kinatambua jukumu la mifumo mbadala ya kutatua migogoro na uwezo wake wa utekelezaji. Kanjama alibainisha kuwa kanuni za maadili zitasaidia vyombo vya dola na vyombo vya ulinzi na usalama kujua namna ya kushughulikia kesi zinazowahusu viongozi wa makanisa ambao wanaweza kuwapotosha watu.
We've been operating under the recognition that if the church does not voluntarily adopt its own self-governance structures, the state will come in and enforce certain structures. And we're also hopeful that those churches that adopt this code, if the state comes in later to start bringing in structures, will recognize those who already have their own structures in place and will then focus on those who don't have their own structures.
Government has the sole responsibility of ensuring order within society. And so it will come out in its own way and say, this is how we are going to ensure that the church operates in the best way and in the best interest of society.
It is drawing us to what in the Anglican circles we call collegiality, that we shall have something that binds us together. We have autonomous dioceses and autonomous provinces, but we have this collegiality of those who subscribe and they say, this is what we stand by.